Na aina ya mwisho ya tatu ya ndoto tunaita ndoto zenye mafumbo magumu. Hii ni aina ya tatu na ya mwisho ya ndoto, kwamba ndoto zenye mafumbo magumu, ndoto zenye mafumbo magumu. Kwa mfano, tunaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41 kuanzia mstari wa kwanza. Kuanzia mstari wa kwanza. Sifa ya ndoto hizi zenye mafumbo magumu inategemeana na wahusika ambao wamebebwa kwenye hiyo ndoto na maana ambayo wameibeba. Na utagundua kwamba aina ya mafumbo ambayo yanakuwa yamebebwa kwenye hizi ndoto, utakutana na mafumbo ya wanyama, utakutana na mafumbo ya hesabu, utakutana na mafumbo ya vitu, utakutana na mafumbo ya rangi. So ndoto hizi zenye mafumbo magumu utakutana na mafumbo ya kila aina, utakutana na wanyama tofauti tofauti. Kwa mfano, Farao ile ndoto aliyoota ya Mwanzo 41 kuanzia mstari wa kwanza, aliota ng'ombe, lakini wale ng'ombe walikuwa wako kwenye makundi mawili, kulikuwa na ng'ombe wanono, lakini pia na ng'ombe waliokonda. Lakini pia aliota kulikuwa na hesabu, kulikuwa na miaka, kulikuwa na namba pale, kulikuwa na saba, lakini pia kulikuwa na saba, ng'ombe saba wanono na ng'ombe saba ambao walikuwa wamekonda. Lakini pia utagundua kwamba kulikuwa na vitu pale, kulikuwa na manyasi pale, wale ng'ombe walikuwa wanakula manyasi. Lakini pia rangi haijahusishwa sana, lakini hizi ndoto zinakuwaga zimebeba rangi. Kumbuka, ulimwengu wa roho unatambua rangi tofauti tofauti na kila rangi ina maana yake. Lakini pia ulimwengu wa roho unatambua maana ya kila mnyama kwa namna ambavyo anajiwakilisha. Lakini pia ulimwengu wa roho unatambua maana ya kila namba kuanzia moja na kuendelea. Kulikuwa na sababu ya Mungu kuumba kitu fulani siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na siku ya saba kupumzika. Kwa kila maana ina maana yake. Kwa mfano ile namba 7 ambayo imetajwa kwenye Mwanzo 41 mstari wa kwanza inamaanisha ukamilifu wa kitu. Kwa ile miaka 7 ilikuwa inamaanisha ukamilifu wa kitu. Ndio maana kulikuwa na 7 ya shibe, lakini pia kulikuwa na 7 ya njaa. Kwa ndoto zote ambazo huwa unaziota zinaingia kwenye aina hizi kubwa tatu za ndoto. Kwa ukiota ndoto zenye maana rahisi, wewe mwenyewe utasaidiwa na Roho Mtakatifu na utajua kabisa hiyo ndoto maana yake ni nini, kwa sababu maana inakuwa ni rahisi. Na hata ndoto ambayo ina mafumbo rahisi utajua maana, kama ambavyo ndugu zake Yusufu walipoambiwa tu walijua maana. Lakini hii ndoto ndio inahitaji neema ya Mungu, lakini pia inahitaji kipawa pamoja na maarifa ya kutafsiri ndoto, kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kulingana na kiwango cha maarifa ambayo ameyaweka ndani ya mtu. Kwa ni lazima mtu awe na ufahamu wa wanyama, kwamba wanyama wanamaanisha nini, kila mnyama ana maana gani, rangi zina maana gani, namba zina maana gani. Ukishafahamu hayo mambo, Roho Mtakatifu atakusaidia na atatumia yale maarifa ambayo yako ndani yako ili kung'amua na kupata maana ya ndoto hizi ambazo zina mafumbo magumu. Mungu akubariki sana. Amen.